Hivi dunia ya leo kusingekuwa na teknolojia ya upigaji picha ingekuwaje? Nadhani huko Insta zile picha za Maslay Queen wakionyesha uzuri wao, wengine wakiwa kwenye hoteli nzuri na magari mazuri, ndio tusingeziona tena. Wale mabrother men wa kuzionyesha six pack zao, lengo tu wawapate watoto wazuri, ndio ingekuwa kwisha kabisa. Maana wenye vitambi na mbavu mchomozo kama vinanda tunapata tabu sana. Leo acha tuitizamie historia ya picha na vimbwanga vyake mpaka kufikia hii leo. Mimi naitwa Ipyana Suleiman. Najaribu tu kuwaza kwa sauti. Hivi kusingekuwa na kitu chenye kuitwa picha, ungeweza kuwaaminisha vipi watu kuwa jana umetoka Dubai? Maana bila picha hawaamini. Kiufupi ingekuwa mtafutano kweli kweli, ingawa kwa upande fulani ingepunguza dhambi ya uongo kwa watu wengi. Unajua kwa nini? Acha nikwambie kitu kimoja. Mwingine kwao ni Mbeya vijijini, kantalamba ndani ndani, maisha choka mbaya. Lakini akipiga picha mbele ya gari zuri, pembeni nyumba ya maana, kaiweka huko Facebook, caption my new car. Lo, tutafika mbinguni kweli? Maana hata malaika wa riziki unawachanganya. Wanajua una maisha magumu wa kubariki. Wanafika huko Facebook wanakutana na picha zako. Mala unajiita bilionea, mala bosi ya mboka. Itakula kwako. Teknolojia hii haikushushwa kama mvua tu. Imetoka mbali sana, na katika kukua kwake vitu vingi sana vya kufurahisha na vingine vya kusikitisha pia teknolojia hii imepitia. Hivi ulishawahi kujiuliza kwa nini picha za miaka mingi iliyopita ilikuwa ni nadra sana kumkuta mtu akitabasamu ama kucheka katika picha? Sawa, acha turudi nyuma kwanza. Historia inaturudisha miaka zaidi ya 200 iliyopita, ambapo ndipo picha ya kwanza duniani au picha ya zamani kabisa iliyobaki hadi hii leo ilipigwa na mtu mmoja aliyeitwa Joseph Nicephore Niepce miaka ya 1826. Picha ambayo ilipigwa kwa kutumia njia iliyojulikana kama heliografia. Picha hiyo ilipigwa kutoka kwenye dirisha la ghorofani kwenye nyumba ya Bwana Niepce na imepewa jina la View from the Window. Mbali na kuwa picha hiyo haikumuonyesha mtu yeyote, ilichukua zaidi ya masaa 8 kuipiga tu. Yaani kwa wakati ule kama ungetaka upige picha moja, basi ingekuhitaji karibu siku nzima. Hiyo ni tofauti na hii leo ambapo ingawa hakuna hesabu kamili ya picha ngapi zinapigwa kwa siku moja duniani, lakini kwa mujibu wa tafiti uliofanywa na kuchapishwa na mtandao wa Statista, takribani picha trilioni 1 hupigwa kila mwaka. Picha milioni 95 zinapostiwa Instagram kila siku. Sasa jiulize, ngapi hazipostiwi? Ngapi zinafutwa? Mimi na wewe hatujui. Uharaka wa kupiga picha ulianza baada ya ugunduzi wa Bwana Louis Daguerre aliyekuja na mfumo wa Daguerreotype mwaka 1839 na kupunguza muda unaotumika kupiga picha moja kutoka masaa 8 mpaka dakika 15 tu. Ukiweka kichwani unaweza iona isilete maana, ila kwa wakati ule ilisaidia. Na hivi unajua ya kwamba kuwa picha ya kwanza kupigwa kwa kamera na kumuonyesha binadamu ilikuwa ni kwa bahati mbaya tu. Historia inamueleza tena huyu Louis Daguerre kama mtu wa kwanza kupiga picha kwa kutumia kamera na kumuonyesha binadamu, picha ambayo yeye mwenyewe hakutegemea kumpiga mtu huyo. Lengo la jamaa ilikuwa ni kupiga picha ya jengo moja la ibada huko Paris, Ufaransa, na kwa kuwa kitendo cha kupiga picha mpaka kukamilika kilimchukua dakika 15 hivi, akajikuta katika kulipiga picha jengo lile, pia akampiga picha jamaa mmoja ambaye alikuwa amekaa zake pembeni ana brush ya viatu. Nadhani sasa utakuwa umeelewa kwa nini picha nyingi za zamani ilikuwa ni ngumu sana mtu kucheka ama kutabasamu. Hata ingekuwa ni leo, nani angeweza kutabasamu kwa dakika 15 mfululizo kati yetu? Yaani kuweka pozi moja kwa dakika 15 mpaka itakapokamilika kupigwa. Hivyo iliwabidi kununa mwanzo mwisho, lengo kupata pozi moja. Kazi kweli kweli. Sababu nyingine ya kwa nini watu hawakuwa wanacheka katika picha ni ya kushangaza kidogo. Unajua, zamani katika jamii ya wazungu, Picha zilipigwa mara baada ya mtu mmoja katika familia kupoteza maisha. Hivyo, kama sehemu ya kumbukumbu, wanafamilia walitakiwa kupiga picha na marehemu. Yaani marehemu anavalishwa nguo, anawekwa pose, picha linapigwa. Jamani, hata ungekuwa ni wewe, tabasamu linatoka wapi hapo? Hivi unajua pia zamani kupata flashlight ilikuwa ni kimbembe. Yaani kwa hivi sasa ikiwa unataka kupiga picha sehemu yenye mwanga hafifu ama gizani, katika simu yako utaweka flashlight au kamera ya picha utafunga flashlight yenye kutumia umeme. Lakini zamani ilikuwa ni mchezo hatari sana. Ilikuwa inachanganywa potassium chloride na aluminium, kemikali ambazo zikiwekwa kwa karibu na cheche ya aina yoyote basi hulipuka na mlipuko wake hutoa mwanga mkubwa mweupe. Kwa hiyo picha hupigwa kwa kuotea katika huo mwanga mweupe, na ilikuwa ukikosea tu basi hesabu kamera huna, na hata mpigwa picha na yeye basi jua atakipata. Aise, asante teknolojia. Mpaka leo tusingekuwa tunatabasamu kwenye picha. Ingekuwa ukitaka kupiga picha moja lazima ukae masaa zaidi ya 8. Eti tu unasubiri picha moja. Pengine hata flashlight isingekuwepo. Wapo dada zangu najua wasingekuwa na picha hata moja ya zile parties za usiku wanazoalikwa, ingawa kwa namna wanavyopenda picha sidhani kama watamfikia jamaa aliyeitwa Robert Capa, mpiga picha maarufu kutokea Hungary, ambaye alifanya kazi ya kupiga picha katika vita 5 kubwa zaidi duniani, na zaidi kifo chake kilimkuta akiwa kazini. Robert Capa aliuawa na bomu la kutegwa ardhini wakati akipiga picha ya vita ya kwanza ya Indochina miaka ya 1950. Mimi naitwa Ipyana Suleiman.